Na kamati ya maandalizi ya fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 19 imekabidhi ripoti ya maandalizi kwa serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Haryson Mwakyembe. Waziri Mwakyembe amekabidhiwa ripoti hiyo ambayo kabla hayakuisoma ametolea ufafanuzi mdogo kuelekea fainali hizo zinazotarajiwa kufanyika mwaka 2019 hapa nchini, ambapo Tanzania ndiyo mwenyeji kwa lugha nyepesi. Akizungumza, Waziri Mwakyembe amesema kuwa hawezi kusema mengi juu ya ripoti hiyo aliyokabidhiwa kwa kuwa bado hajaisoma, na kamati hiyo pamoja na waziri iliingia katika kikao kingine. Na vile vile amesema serikali yenyewe iko tayari kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za shirikisho la soka nchini kuandaa michuano hiyo.
Katibu Mkuu TFF na wajumbe wote kwa kifupi wa kamati yangu ndogo ya kiufundi kwa ajili ya maandalizi ya mashindano tunayotarajia muda si mrefu kutoka sasa. Tuna mwaka mmoja, tuna miezi michache kama minne hivi kufikia muda huo. Nataka nisisitize tu kitu kimoja, sina mengi ya kusema.
Mchakato ambao umeanza muda mrefu na kutoa taarifa kwa waandishi habari, lakini baada ya hapo kamati ile itawasilisha mchakato mpaka ulikofikia kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Napenda kukushukuru na sitaacha kukushukuru, na nashukuru kwa msaada wako ulionipa toka wakati na kaimu mpaka nimechaguliwa na mpaka sasa. Na nashukuru na ofisi yako tunafanya kazi nayo bega kwa bega. Nashukuru sana. Na yote haya
Labda niseme tu kwamba nafasi yangu ni kusema kweli kuhamasisha nchi zetu zichangia mashindano, kwa sababu heshima ya nchi, na nataka niliseme hili kwa dhati kabisa, heshima ya nchi katika hii sekta ya michezo hasa mpira wa miguu ni uwezo pia wa ku host mashindano. Mnaheshimika sio tu kwa kushinda, lakini pia kwa sababu sisi ni sehemu ya bara la Afrika. Heshima tunayopata kama Tanzania ni kwamba Tanzania wamekuwa wenyeji wa mashindano, na unaongezea sentensi ya pili, na yamefanikiwa sana.